Hello guys, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Hivyo napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa kuweza kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Na siku ya leo mpendwa wetu, tutaweza kuzungumzia swala zima la two piece outfit. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha, kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo imeandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video, maana tuna upload video every day, yanamaanisha kila siku. Hivyo napenda kuwakaribisha sana, lakini pia usiache kuweka comment, like na ukashare video hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao pia wakaweza kujionea mishono ya aina mbalimbali ambayo tunaweka hapa. Kama nilivyosema mara ya kwanza, siku ya leo tutazungumzia swala zima la two fit outfit, yani two piece outfit. Kwa hiyo karibuni sana kuweza kuangalia mishono hiyo na pia kuweza kuigundua mishono hiyo kwa undani zaidi, kuijua na namna gani ya kuweza kuidesign na inakaaje. Kwanza kabisa nikizungumzia swala zima la two piece outfit, namaanisha kwamba ni nguo ambazo zinafanana, ya juu na ya chini. Ya chini inaweza ikawa sketi au inaweza ikawa pensi au inaweza ikawa long trouser kama hivyo, lakini ziwe zinafanana. Mfano wake halisi ni huo hapa ambao tunauona. Chini inakuwa ni trouser, lakini juu inakuwa ni nguo ambazo zinafanana one color, ndio maana hizi huwa zinaitwa two piece outfit. Kwa hiyo tutaweza kujionea na aina mbalimbali ya kuweza kudesign mishono hiyo hapo ya two piece outfit. Kuna two piece outfit ambayo ndani unaweza kuvaa na top ya black au top ya white kama hivyo, and then juu kunakuwa kuna koti. Kwa hiyo hiyo pia ni two piece outfit, lakini pia kuna aina hiyo ambayo ni nzuri. Muonekano wake tayari tunauona hapo, two piece outfit yake ni nzuri sana na ya kuvutia. Tukienda hapa tunaona muonekano wake wa pink ni muonekano mzuri na wa kuvutia. Then tunaweza tukavaa hivyo colors tofauti tofauti, na two piece outfit inapendeza sana ukiwa unavaa one color, inavutia sana mpendwa wangu. Yaani inavutia sana, inavutia kuwa na muonekano mzuri sana ukiwa unaweza kuzivaa hizi two piece outfit kwa rangi moja, namaanisha a plain color au one color. Ama unaweza ukavaa juu kitambaa, chini ukaweka kitambaa cha plain ambacho kinaendana na nguo yako ya juu. Lakini pia unaweza ukaitengeneza kuwa ndefu zaidi, ukapasua kushoto na kulia, au unaweza ukapasua mara moja kama hivyo mbele peke yake, then ikawa ndani kunakuwa na kitambaa chingine. Lakini pia unaweza ukachanganyia kama hivyo, chini ukaweka cha maua maua, juu ukaweka plaining, ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Lakini pia unaweza ukaweka juu maua, chini ukaweka plaining. Ni vote vote ambavyo vinapendeza hapo. Kama hiyo hapo tunaona jamani, hiyo hapo ni mbili tofauti. Yaani hiyo hapo ni moja, then hiyo moja ilivyofanyiwa imepasuliwa kushoto kulia, then alafu mbele tunaona designing ni mbili, moja ameweza kuchomekea, moja ameweza kuachia hivyo hapo. Kwa hiyo designing za two outfit ni aina mbalimbali za mishono ambayo inafanana. Inaweza ikawa ni suruali, inaweza ikawa ni sketi, lakini hizo zinafanana. Na mara nyingi hizi two outfits zinapendeza sana kuwa ndefu, yaani mashati yake yale ya juu au blouse zake za juu zinakuwaga ndefu. Ukiwa unaweza kuvaa fupi inakuwa haipendezi sana, ijapokuwa inakuwa ni nzuri lakini haipendezi sana. Lakini pia unaweza ukachanganyia na muonekano kidogo sana wa kitambaa chingine ili tu kuleta mvuto wako wa ile two out two ile muonekano wako mzuri wa two piece outfit. Lakini pia unaweza kama unapenda sana unaweza ukaweka white kama hivyo, ukawa umependeza sana katika muonekano wako, lakini usiweke chochote color. Na ndio maana nikaambieni kwamba one color inakuwa inapendeza sana na inavutia sana. Kama hutaki mtu mambo mengi unaweza kuweka one color, lakini pia nisha kuzungumza hapa nikaambieni kwamba chini unaweza kuweka kitambaa cha maua, juu ukaweka plaining, au ukabadilisha juu ukaweka maua maua, chini ukaweka plaining. Ni vile ambavyo wewe mwenyewe utakavyokuwa unapenda. Lakini pia unaweza kuvaa tight. Sio lazima uvae bwanga, ila unaweza kuvaa tight na ukawa na muonekano mzuri, lakini bado hii ikaitwa two piece outfit. Lakini pia unaweza ukachanganyia rangi.
Ila inapendeza sana ukiwa haujichanganyia rangi, yani rangi za juu, kitambaa cha juu na cha chini kiwe kinafanana. Lakini pia unaweza ukauchanganyia rangi. Maybe ukaweka juu kitambaa ambacho hakiendani na chini, lakini unatakiwa kuangalia, je, kitambaa hiki hakitaboa sana? Umenielewa hapo eh? Then kuna hii hapa. Hii pia ni two piece outfit, lakini inakuwa ina zipu. Ile ya kwanza, hii hapa ya pili. Zipu yake inakuwa ni fupi tu, ambayo zipu yake inakuwa ina muonekano wa juu imewekwa zipu, lakini chini hakuna kitu. Ama unaweza kuweka vifungo mwanzo mwisho. Baada ya kuweka vifungo mwanzo mwisho, unaweza ukaachia pale ambapo suruali au jeji yako inaonekana, alafu juu ukafunga vifungo, au unaweza kuweka vifungo viwili, ni vile mwenyewe ambavyo utakavyokuwa unapenda. Lakini hizi two piece outfit ni nzuri na zina muonekano mzuri sana katika kuvutia kwake. Then unaweza ukapasua upande mmoja kama hivyo ambavyo tunaona hapo, nimekuonyesha ya kwanza na ya pili. Unaweza ukapasua upande mmoja kama hivyo, na ukaonekana. Yani inamaanisha kwamba utakapokuwa unavaa ile vazi lako la two piece outfit, nia ya madhumuni ni kwamba suruali ya chini iwe inaonekana, iwe pensi, iwe suruali, bora tu iwe sketi, lakini bora iwe suruali ya chini inaonekana, yani nguo ya chini inaonekana. Ndio maana zinaitwaga two piece outfit, kwa sababu zinakuwa zinaonekana, yani zinakuwaga ni pair mbili. Umeona, ya juu na ya chini inakuwa ni pair. Hauwezi kuvaa jeans na t-shirt nyeupe ukasema hiyo ni two piece, hiyo ni two piece. No, two piece inakuwa juu na chini inakuwa ni tofauti. Juu na chini inakuwa ni vitu ambavyo vinaendana sana. Ama unaweza ukavaa hivyo na ukaonekana na muonekano mzuri. Hiyo ni mfano kama bwanga. Hapa tayari umepata idea fulani. Juu kuna ua, then huo ua kuna mkono ambao unafanana na chini. Kuna hii hapa nyingine pia, hii ni two piece. Two piece hiyo hapo inafanana, ina muonekano mzuri wa kuvutia, muonekano wake ni mzuri. Kuna hiyo ambayo ni nyeupe, vifungo upande wa kushoto na kulia, yani inakuwa inaendana kama hivyo. Yani hizi two piece zinakuwa zinaendana sana na muonekano wa juu na chini. Usije ukavaa tofauti ukasema ni two piece, no, zinakuwa zinaendana. Kwa hiyo utakapokuwa unavaa two piece outfit, angalia sana na material, then angalia na kitambaa ambacho kinataka nini. Na sio vitambaa vyote ambavyo utaweza kusoma hii, utaweza kushona hii two piece outfit. Hapana, hii two piece unaweza kushona kwa nguo ambazo zitakazokuwa zinakubali. Unakuta kuna kitambaa chingine ni chepesi sana kiasi kwamba kwenye kupitisha kwenye cherehani zinakuwa zinarudi nyuma au zinagoma, au nyingine unakuta cherehani nyingine inaruka. Lakini sio kitambaa chote. Mimi nikutoe tu ushauri mmoja. Kama unataka kushona hii nguo ya two piece outfit, basi unaweza kumtafuta fundi akakwambia material gani ni mazuri au akakwambia material gani ni mazuri ili uende ukachague chaguo lililo sahihi. Kwa sababu hizi two piece zinakuwa na vitambaa vyake, na vitambaa vyake vinakuwaga ni vizito. Vitambaa vyake vinakuwa sio vile vya vyepesi. Umeona, yani sio vile ambavyo vinakuwa ni vyepesi sana. Ila vitambaa vyake vinakuwa vina muonekano tofauti sana. Mimi sina la ziada, asanteni sana kwa kunisikiliza. Bye bye, tukutane wakati mwingine.